Mpenzi asiekutamkia NAKUPENDA, mkimbie. Msikilizaji, nimekuletea mada hii baada ya kuongea na dada ambaye yuko ndani ya ndoa miaka 14, mama ambaye anataka kulia machozi wakati anaongea na mimi. Yuko kwenye ndoa, mwanamke ana hela, mwanaume, mwanamke ana hela, mwanaume ana hela, lakini hapati mapenzi ya kutosha, mpaka mtu anafikia hatua ya kulia, anatoa machozi, mtu mzima miaka 38. Inatisha sana, inatisha sana. Yuko ndani ya ndoa lakini hapendwi, hapendwi na hajisikii kupendwa, anajiona mpweke. Inaumiza sana. Mara nyingi Mungu alivyotuumba ni kwamba kitu kibaya utakikimbia, kama vile moto ukishika unatoa mkono. Sasa hali kama hii ipo, lakini inaumiza watu wengi sana. Ni jambo la msingi msikilizaji, ujitahidi sana sana kuwa makini kutengeneza mazingira ambayo utaweza kufurahia mahusiano uliomo badala ya kujuta kwa nini umeingia kwenye mahusiano hayo. Wengi wanakuta meseji za kimapenzi kwenye simu za wake zao au za waume zao, hayo yote yanaumiza, lakini mambo hayapaswi kuwa hivyo. Na kama hayapaswi kuwa hivyo, iweje? Sasa ni jambo la msingi ufahamu pale unapomwambia mtu NAKUPENDA, unampa matumaini kwamba kwa kweli utaweza kuchangia katika furaha yake kwa kiwango kikubwa. Sasa pale unaposhindwa kuchangia katika furaha yake kwa kiwango kikubwa, huyu mwanaume au huyu mwanamke anajisikia vibaya, na hata kuambia ni kwa kiasi gani anaumia. Nasema hata kuambia ni kwa kiasi gani anaumia. Ngoja nikupe picha kidogo ya mazungumzo ambayo nimekuwa nayo huyu dada, nilikuwa naandika wakati naongea naye. Sawa sawa sawa. Sasa anamwambia mume wake, kwa nini unitamkii mara kwa mara NAKUPENDA kama ilivyokuwa zamani? Mwanaume anamwambiaje? Kama sikupendi ningekuoa. Kama sikupendi ningekuoa. Wakati mwanamke anataka asikie mwanaume anamtamkia kwamba nakupenda. Mwanamke vile vile, mwanaume anahitaji kusikia kwamba mwanamke anasema nampenda. Sasa katika tafiti ya mada hii, sawa, nikutana na mwanaume ambaye analalamika angependa kusikia mke wake anamtamkia mara kwa mara NAKUPENDA. Sikiliza, anasema if she refuses to do this small thing to make me happy when she knows it is important to me, I feel like she doesn't love me anymore. Anasema anajisikia kama vile hanipendi. Kwani kitu kidogo kinamshinda cha kusema kunitamkia kwamba ananipenda kinamshinda? Kwa nini? Nimeshamwambia mara kadhaa. Sasa habari mpya, sawa, habari mpya. Unapomwambia mpenzi wako unajikuta mara nyingi wewe ndio unakuwa wa kwanza kumwambia I love you, na anasema kwamba I love you too. Tambua kwamba vile vile huyu mtu hana tabia, ipasa na yeye awe anaanzisha mara kwa mara kwamba na mimi nakupenda, kwa sababu hata Bwana Yesu amesema hivi, kilichomjaa mtu moyoni ndicho ambacho kinamtoka mdomoni. Anasema kimtokacho mtu mdomoni ndicho ambacho kimejaa moyoni. Sasa kama wewe humo moyoni, uko wapi? Kwenye matako? Uko kwenye mboo tu. Yaani anaona raha tu kukutomba, lakini mambo mengine moyoni haupo. Anaona raha kukupa hela. Sasa huyu dada mmoja alikuwa anaongea naye, akasema huyu mwanaume kama hanipendi, mbona ananipa hela? Lakini siku 3 hajaongea na yeye, siku 3 zinapita hajaongea, lakini kama hanipendi, mbona ananipa hela? Unaweza kuona jinsi gani mtu anaweza kuwa confused, amechanganyikiwa. Kama hanipendi, mbona ananipa hela? Mwingine anasemaje? Kama hanipendi, mbona amenipa ATM card yake nayo, funguo za nyumbani kwake nazo, lakini anachepuka sana. Lazima utengeneze mazingira ambayo mwanaume au mwanamke uliye naye katika maisha yake mapenzi anaushibisha moyo wako mapenzi katika kila idara. Hasa kama jambo dogo la kumtamkia kwamba nakupenda linamshinda, hayo makubwa anayoyafanya ni uigizaji, ni usanii tu, hana mapenzi sawa kwako. Huyu dada ambaye alikuwa nimeongea naye mpaka analia machozi, mwanaume anamwambia mume wake, kwa nini unitamkia kwamba nakupenda? Akasema kama sikupendi ningekuoa. Nikamwambia huyu dada, unaweza kuwa umenunua kiatu, eh? Umenunua kiatu, unakipenda kweli kiatu, lakini lazima itafikia hatua utapaswa ukipige kiwi au ukifute vumbi.
Sawa, kiatu ni kile kile, ulikinunua kiwa kipya kina vumbi, lakini kuna siku inapaswa ukifuta vumbi, upige kiwi, kiendelee kung'aa. Sasa mtu ambaye umempenda ukamuoa au ukakubali kuolewa na yeye, lazima ufahamu kwamba unao wajibu wa kuendelea kumpolish, kuendelea kutakasa lile penzi, yani kulisafisha lile penzi liendelee kung'aa. Kuna vumbi linakuja linasababisha penzi lako halionekani uzuri wake. Vumbi lazima lifutwe, na moja kati ya vitu ambavyo vinasaidia kufuta hilo vumbi ni kumtamkia mtu NAKUPENDA. Katika tafiti ya mada hii, mwanaume mmoja akasema, asemaje? It is difficult for me to understand why she refuses to say something so simple as that. Asema ni vigumu kuelewa kama anashindwa kunitamkia kama mke wangu nimemwoa, kama nakupenda. Akasema ni vigumu kuelewa kama kweli ananipenda, ni vigumu. Sawa. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana, ni jambo la msingi sana kulifanyia kazi, sawa. Sasa mtu mara nyingine unamwambia mtu nakupenda, alafu anakuambia I love you too. Haipaswi kuwa hivyo. Sasa I love you more. Sawa. Sawa, I love you more. Sawa. Sio I love you, I love you too. No, I love you, I love you more. Sasa unapokuwa unatamka, manake inakupa kazi ya kuthibitisha kwa vitendo kwamba unampenda huyu mtu. Sawa? Kwa hiyo ni jambo la msingi sana uweze kuangalia kipimo hiki cha mapenzi. Useme, ah, mimi sijazoea. No, no, kama hujazoea anza kufanya mazoezi. Usisubiri hisia. Sawa, ni jambo la msingi umtamkie mwenzio baraka kwamba nakupenda. Inaitwa words of affirmation. Ni maneno ya kumthibitishia mpenzi wako kwamba kweli umemchagua yeye na bado hata leo unampenda. Kinyume na hapo, utaendelea kumdanganya na utaendelea kubadilika na utakuwa mbaya kwake. Kama huyu dada, sawa, nilikuwa naongea naye, sawa. Nikamuuliza, hivi hata outing mnatoka? Akasema ukimwambia outing anasema mimi sijazoea. Anaweza akakupa hela 300,000 hizi, nenda na ndugu zako mwende outing, lakini mimi siji. Anaweza sema ukimwambia mwambie outing atakupa hela, nenda outing, tafuta mtu kwenda naye. Sawa, ni ndugu zako, ni marafiki zako, atakupa hela, lakini yeye mwenyewe haji. Unaweza kuona wamefikia mahali pabaya. Sasa nisingependa ndoa yako ifikie hapo, sawa? Anza kulifanyia kazi hilo. Mpenzi asiyekutamkia mara kwa mara NAKUPENDA, mkimbie. Hii ni kliniki ya afya mapenzi na Dr. Paul Nelson Mwaipopo. I wish you all the best and bye. Kama hujajisajili, kuna kibox chekundu pale kimeandikwa subscribe kwa maandishi meupe, bofya pale uweze kuwa mwanachama wa channel hii. Sasa ukitaka ushauri kwa njia ya simu ni shilingi 5,000. Kama unakuja ofisini niko Mwanza. Kama unataka nije Dar es Salaam nilipie tiketi ya ndege. Namba yangu ya simu hii hapa. 0754 03 99 94. Nitarudia 0754 03 99 94. And God bless you. Bye.